Mtazamaji, taarifa hiyo utaipata kwa undani zaidi mwendo wa taarifa ama mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i amepuuzilia mbali madai ya migawanyiko katika muungano wa upinzani ambao unaomjumuisha yeye, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Martha Karua miongoni mwa wengine ambao wameonyesha ari na azma ya kuwania nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Hii ni baada ya Matiang'i kukosekana katika mikutano kadhaa iliyohudhuriwa na wenzake, yeye akionekana kujitenga katika kufanya kampeni. Akizungumza mjini Nakuru mapema hii leo, Matiang'i ameonya uongozi wa Kenya Kwanza dhidi ya kuweka vizingiti kwa vizazi vichanga kujisajili kama wapiga kura. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Okengo Matiang'i amepuuzilia mbali madai ya mpasuko katika muungano wa upinzani baada ya kuonekana kama aliyejitenga au kutengwa na wenzake.
Uongozi mbaya.
Wanachama wa muungano wa upinzani Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na vigogo wengine wa kisiasa hivi karibuni wamefanya mikutano ya hadhara kwa pamoja bila ya Matiang'i kuhudhuria.
All those who are involved in forming NARC, it just didn't happen suddenly. It took time. Our patience will be tested. Our perseverance will be tested. Our sense of patriotism will be tested. But we must overcome those temptations and work together.
Hatua ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufufua chama cha Jubilee imezua tumbo joto la kisiasa haswa eneo la Mlima Kenya, Matiang'i akitarajiwa kuwa mpeperushaji bendera wake katika kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 2027. Hili likionekana kusababisha ushindani mkubwa eneo la kati, kati ya chama cha Jubilee na DCP kinachoongozwa na Rigathi Gachagua.
No leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. And we will deal with this with the requisite maturity, the requisite discipline, sense of restraint, and respect for each other's opinions.
Wakati huo huo, Matiang'i ameonya serikali ya Kenya Kwanza dhidi ya kuhujumu usajili wa wapiga kura wapya kwa kuchelewesha utoaji wa vitambulisho haswa kwa vizazi vichanga.
You want to ensure that these young people don't vote because you know they will not vote for you. So you want to make sure that they don't get ID cards, and you keep lying and pretending about it. You know, there are things that people talk about these countries that amaze me. You know, how can you talk about printers and I don't know what paper in Kenya? And you can see the nonsense that is going on. We have money to root around villages giving people money for empowerment and bribing people.
Amewataka vijana kuwa mstari wa mbele katika kuwania nafasi za uongozi ndani ya chama hicho.
If you listen to the party leader very carefully last week, he said he is handing over the party to young people, to you people. We started this by the Occupy movement, Occupy Parliament, Occupy. Now let us literally occupy leadership by taking up this position.
Ken Gachuhi, KTN.
Na huku hayo yakijiri, muungano wa upinzani umesisitiza